Habarini za saizi ndugu zangu, familia ya Dr. Mama Kavumo, habari ya wakati mwingine tena. Niko hapa kwa ajili ya kuweza kukupa elimu ambayo elimu hiyo itakusaidia wewe kuondokana katika changamoto au kukinga zile changamoto na matatizo ambayo yanahitaji kukukuta. Kwa hiyo siku ya leo niko hapa kwa ajili ya kukupa elimu au ya kukuonyesha kuepukana na taarifa ambazo unaletewa. Kila siku naendelea kuwapa elimu familia ya Dr. Mama Kavumo, nawaambia elimu ni ndoto, ni taarifa. Ndoto ni taarifa. Taarifa hiyo iwe ni mbaya au nzuri, lakini tambua unaletewa taarifa. Na taarifa iwe mbaya au nzuri, unatakiwa kuipokea na kuifanyia kazi ili iweze kukusaidia au ili uweze kuondokana katika changamoto ambayo inataka kukukuta. Kwa hiyo siku ya leo Dr. Mama Kavumo niko hapa kwa ajili ya kukupa elimu. Nipo hapa kwa ajili ya kukuonyesha ni ndoto gani inapokuja kwako au ni taarifa gani unapoletewa wewe, iwe na mizimu. Mtambue wanaotupeletea taarifa ni mizimu au malaika au majini. Na taarifa hizo tunazopewa hatupewi katika mwili wa kawaida, basi tunapewa kupitia nafsi zetu. Nafsi yako ndio inapewa taarifa, kisha nafsi hiyo inakuja kuwasilisha taarifa hiyo katika mwili na wewe unaipokea. Kisha kama utaifanyia kazi, basi utakuwa umetibu nafsi yako, umetibu mwili wako, na hakika utaondokana na changamoto au utapokea baraka zile ambazo umeletewa. Kwa hiyo siku ya leo nimekuja kukupa ndoto gani ukiota unaweza ukawa katika matatizo makubwa, ukawa katika changamoto kubwa. Unaweza ukaletewa taarifa ya ndoto ukiwa umelala, lakini taarifa ya ndoto ile ukajikuta ndoto hiyo umeinama, nywele zako zinapukutika. Maana nywele zako unakuta nywele zako zinadondoka chini, ukiinama nywele zako zinapukutika kutoka kichwani. Unapoota ndoto nywele zako zinapukutika, nywele zako zinadondoka, inamaanisha kwamba wewe ni mtu ambaye kuna mtu ambaye amekutengenezea anguko lako. Anguko la namna gani? Ndoto hiyo inamaanisha katika pande mbili. Inaweza ukapata ndoto hiyo ukawa nywele zako zinadondoka, ukajikuta ni mtu mwenye kupoteza mali zako. Mwenye kupoteza mali zako namna gani? Utajikuta ni mtu mwenye kufilisika, maana uchumi wako utayumba, uchumi wako utafilisika, mali zako zitapotea. Utajikuta ni mtu mwenye kupoteza mali zako, au utajikuta ni mtu mwenye kufilisika kiuchumi. Lakini katika namna hiyo hiyo ya ndoto hiyo unakuta kuna mtu anakupiga vita. Ina maana kama ni mtu anakuroga, anakuroga katika kinga ya mwili wako, anakuroga katika upande wa mafanikio yako, anakuroga katika upande wa nyota yako. Kwa hiyo na ndio maana unaota nywele zako zinanyonyoka, zinadondoka chini, na maanisha kwamba wewe kinga yako ya asili na jadi ya mwili inakwenda kuisha, inakwenda kupungua. Maana inakwenda itapungua, itapungua kadri anavyozidi kukupiga, basi utajikuta ni mtu ambaye kinga yako ya mwili inaisha kabisa, na mwili wako utazoofika, na mwili wako utapata maradhi. Ndio maana unajikuta nywele zako zinadondoka chini. Hatimaye ndoto hiyo inaashiria umauti, hata kukupelekea kupata matatizo makubwa zaidi. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, unapopata ndoto za namna hiyo, basi usipuuze. Moja kwa moja unapoletewa ndoto ya namna hiyo, hamadi unaposhtuka, basi kuna vitu inatakiwa uifanye. Kimbilia katika, kama ni mtu ambaye uko katika mizimu au uko katika asili ya jadi, basi unatakiwa kuna miti ambayo inatakiwa kwenda kuitafuta. Utakwenda kutafuta miti 7 tofauti tofauti. Kimbilia polini, naendelea kuwapa elimu. Miti yoyote iliyoota katika msitu ni dawa. Kimbilia polini, tafuta miti 7 haraka haraka. Utakavyotafuta miti 7, nenda kachukue pamoja na majivu. Yale majivu pia ni dawa, mpenzi mtazamaji. Utachukua majivu, utachukua miti 7, utachanganya pamoja, lakini katafute kwenye miti ya mibuyu. Mara nyingi katumie miti ya mibuyu pamoja na miti ya mkuyu. Katafute mti wa mbuyu Mti wa mkuyu, mti wa mwarobaini, ile miti mikubwa mikubwa, basi utachimba kwa pamoja miti ile ipatikanayo 7. Basi baadhi ya mizizi utachemsha, utakunywa, na dawa nyingine utaoga. Dawa hiyo ningependelea unywe asubuhi kabla ya jua lijatoka, na utakunywa kwa kuelekea jua linapotokea, na dawa nyingine utakunywa jioni kuelekea jua linapozamia. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye alipanga kukupiga kipigo hicho cha kukufilisi, cha kukusababisha we upotee, kukusababishia mauti na maradhi, basi utaona hata kuweza, maana hiyo ni taarifa umeletewa ili uweze kupambana na kujikinga. Kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili. Usiache kuwasiliana na mimi kwa namba yangu 0712 94 44 34. Usiache kulike, kucomment, kusubscribe kwenye channel yetu. Jamani, familia Dr. Mama Kavumo, ili nione tuko pamoja lazima ulike, usubscribe, ikiwezekana niwekee comment hapo na uniambie ni kitu gani unahitaji kupata msaada kutoka kwa Dr. Mama Kavumo.